Kuweka akiba na kuongeza kipato. Miongoni mwa kitu ambacho kinawatofautisha matajiri na maskini ni tabia ya kuweka akiba. Matajiri wana tabia hii ya kuweka akiba, wakati maskini hawana kabisa tabia ya kuweka akiba. Hii ni tabia muhimu ambayo unapaswa kujijengea maishani mwako. Sasa kama sijawahi kuweka akiba, nitaanzaje kuweka akiba? Sikiliza. Ni vigumu kuifanya tabia hii iwe sehemu ya pili ya maisha yako kama hukuwahi kuweka akiba hata siku moja. Hata hivyo, njia bora ya wewe ya kuanza kuifanyia kazi tabia hii ni kuanza kidogo kidogo, kisha kuendelea kuikoleza tabia hii. Kwenye kipato chako ambacho unapata, unaweza kuanza kuweka hata 1% ya kipato chako, kisha ukapandisha kiwango mpaka 2%, kisha ukaendelea kupandisha 3, 4, 5, hatimaye ukafika kwenye 10% ambayo hii inashauriwa na hata unaweza kupandisha zaidi ya hapo. Kitu kingine muhimu sana kwako kufanya ni kuongeza kipato chako. Hii ni kwa kutumia akiba ambayo unapata. Unaweza kuongeza kipato chako kwa kutoka hapo ulipo mpaka kufikia viwango vikubwa zaidi. Anza kuwekeza kidogo kidogo kila mara. Niliwahi kusema hii kitu kwamba unapoweka akiba, maana yake zile pesa za akiba sio kwa ajili ya kuja tena kununua chakula na kula na kuzitumia. Hapana, pesa ya akiba mara nyingi huwa ni kwa ajili ya investment, kwa ajili ya uwekezaji. Kwa hiyo jianzishie ka account ka kuweka akiba, wenyewe itakudunduliza. Basi dunduliza dunduliza, baadaye unachukua kilichopatikana, kitakachopatikana katika ukubwa wake, unakiwekeza kwenye mradi ambao utakuletea pesa nyingi.